Na leo hii katika awamu ya kwanza tumemrudisha beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania na aliyechezea pia klabu zote kubwa hapa nchini Simba na Yanga, Bakari Juma Malima, ambaye wiki iliyopita tulikuwa tuna story naye nzuri kidogo, watu wakasema bwana, hii story haiwezi ikaishia hapa hapa, itakuwa imekatishwa. Kwa hivyo leo tumekuja kuendelea kwa wale ambao walifuatilia kipindi wiki iliyopita. Naam, Bakari, karibu katika stori zetu kwa mara nyingine tena.
Asante sana, asante sana.
Habari za tangu wiki iliyopita?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Naam, vyema. Hebu tu bila kupoteza muda, kwa sababu tumesha tumia dakika kama dakika 8 hivi tumechelewa hapa. Tuanzie tulipoishia wiki iliyopita. Tulikuwa kwenye sakata lile lile la tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya ama kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya mwaka 95, sio?
97.
97 ukiwa unatoka Afrika Kusini unarejea nyumbani Tanzania. Kesi ilikwenda mahakamani. Iliishaje? Maana Bakari mahakamani alafu ikawa kimya, imeisha.
Kama nilivyosema, ujue nilipopelekwa pale mahakamani sasa nikawa nasubiri tu baada ya kusomewa mashtaka, nikawa nasubiri muda ufike, maanake zamana ilifungwa, nikawa nasubiri muda ufike nipelekwe Keko. Sasa bahati nzuri kabla muda hujafika wa kufunga mahakama, ndugu zangu na watu wa Yanga wakawa wamenifuata kule kwenye kamahabusu kao kadogo pale Kisutu.
Kisutu.
Wakawa wameniambia bwana, usipaniki wala usiwe na jazba, ngoja tushughulikie hii issue, alafu mambo mengine tutaongea utakapokuwa nje. Namshukuru Mwenyezi Mungu, yani ilikuwa imebakia kama nusu saa hivi au dakika 20 tuchukuliwe na Kalandinga tupelekwe Keko yani. Baadaye nikaja nikaitwa kwa mheshimiwa pale, nikaambiwa unahitajika kwa mheshimiwa. Mheshimiwa akasema bwana, dhamana yako iko wazi. Sasa kama utakuwa na wadhamini wanaweza wakaja kukudhamini ili uwe nje. Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kila kitu kilikuwa kimeshawekwa sawa pale, watu wa zamana wakaja pale faster tu, basi nikawa nimedhaminiwa, nikawa nimetoka nje.
Alokudhamini ni nani? Ndo au viongozi wa Yanga?
Wakishirikiana na ndugu zangu zaidi walikuwa viongozi wa Yanga.
Yapo baadhi ya maneno alikuwa anazungumza kwamba eti ulivyoondoka kwenda Afrika Kusini, kuondoka kwa baraka za timu, sio kama matatizo yako yalitengenezwa hivi upande mwingine ili kukukomoa urudi pale, na kufuatia pia taarifa za kwamba si bora nibebe zege kuliko ni kurudi Yanga.
Hapana, kwanza hilo neno la bora kubeba zege hilo nilishalitolea ufafanuzi.
Najua ulishalifafanua kwamba ukusema. Lakini watu walisikia na wakaamini.
Sema tu kwa kuwa unajua nilipata matatizo watu wakaunganisha, lakini mimi nasema yale ni matatizo tu yalitokea kwa binadamu, yanaweza kumtokea mtu yoyote yani. Ni kama ajali kazini yani.
Sawa. Katika mimi nasema katika kuhangaika na maisha tunajaribu vitu vingi. Mwisho wa siku kila mtu alofanikiwa hawezi kujua alifanikiwa kwa njia gani. Watu wana siri zao, sio?
Sawa sawa.
Katika mihangaiko yako ya maisha wewe ulishawahi hata kufikiria kwamba siku moja bwana mimi ikibidi vyovyote vile hata kubeba ngada?
Hapana, sema ujue unapokuwa unapambana katika maisha ujue sometime kuna vitu vingi unakutana navyo yani. Maanake na kama mimi ninapokuambia nilipofika kule South nilikuwa nakaa na Watanzania zaidi ya 4 pale nyumbani kwangu yani. Sasa ujue kuna vitu vingine ilikuwa yani unaona wanavyovifanya ndivyo sivyo. Pamoja wewe shughuli yako ile kupeleka kule ni mpira, lakini sasa unachukulia bwana ndio life yani. Sikuzania kama naweza nikapata issue kama ile yani, lakini ndio ilikuja ikatokea yani.
Huyu Veronica, mlifahamiana naye vipi? Yani mara ya kwanza kukutana na Veronica ilikuwa wapi na ilikuwa
Huyo mwanamke mimi ujue nilikutana naye tu kule Sauzi, na yeye nadhani alikuwa katika mihangaiko yake.
Alikuwa mpenzi wako?
Hapana, hapana, wala kuwa mpenzi wangu. Sema ujue mimi kule nilikuwa kwa kuwa nilikuwa ni Mtanzania anacheza mpira anafahamika. Sasa Watanzania wengi sana walikuwa wananipa support na wengi walikuwa wanakuja nyumbani kwangu pale. Lakini nilikuwa sina uhusiano nao wa kitu chochote yani.
Na baada ya sakata hili, kesi mahakamani imeisha, uliwahi kukutana tena na Veronica ambaye ndio chanzo cha matatizo yako?
Ujue issue ilipofika Kisutu pale tulikuwa naye sambamba. Maanake yeye ndio aliwahi kung'ang'aniwa. Sasa tulikuwa naye sambamba na paka ile kesi inaendelea tulikuwa naye, tukisimamishwa pale tunasimamishwa naye yani. Lakini baada ya kutoka pale kila mtu alikuwa na 50 zake yani.
Na kesi ilivyoisha, mawasiliano baina yako na yeye yaliendelea ama ndo ilikuwa imetoka?
Hapana, kwanza sikutaka kabisa mawasiliano naye yani ya aina yoyote. Maanake ukija ukaangalia chanzo kikubwa ilikuwa ni yeye. Sikuwa na mawasiliano naye yoyote yani.
Na baada ya sakata hili na kesi hii kwa ujumla, uliwahi kwenda tena Afrika Kusini?
Baada ya hii kesi kuisha, niliwasiliana na viongozi wale wa Val Professional. Ujue bahati nzuri kule nasema Mwenyezi Mungu alikuwa ameniandikia kidogo yani. Wale jamaa bado walikuwa wananihitaji sana. Wakaniambia bwana, kama basi ishi yako imenani imekwisha huko, basi ongea na viongozi wako wa Yanga Afrika ili kama vipi uje tena huku. Baada ya msimu kuisha, nikawa nimeongea na uongozi wa Yanga. Wakasema haina wasiwasi, kwa sasa hivi tunakuruhusu kama utakuwa bado jamaa wanakuhitaji kule unaweza ukaenda.
Lakini haukwenda tena
Nilijaribu kwenda ni baada ya kufika kule, nafika tu nikakuta uongozi wa ile timu walikuwa katika masuala yao ya uchaguzi yani. Ule uongozi ukawa umebadilika ukaingia uongozi mwingine. Sasa nikakuta yani mambo ni tofauti na kama yalivyokuwa awali.
na ulivyoyaacha.
Sikukaa sana yani. Ikabidi nirudi tu hapa Tanzania nikajiunga tena na timu yangu ya Yanga Afrika.
Kwa hivyo unatuhakikishia kabisa kwamba haukuwahi kabisa kujihusisha na biashara hiyo kama ambavyo ama haukujaribu, maana kuna kufanya biashara na kubeba mzigo. Vijana wanabeba mzigo wapate mpunga, maisha yabadilike.
Kama nilivyosema yani, ujue katika maisha unakutana na vitu vingi, lakini masuala mimi ya kubeba mzigo kwa kweli yani hayako kabisa kichwani kwangu. Sema tu ilitokea kama ajali yani.
Sawa sawa.
Na wala siwezi kujihusisha nayo yani.
Ili kuharibia jina na sifa yako.
Kwa kiasi kikubwa sana iliniharibia yani. Lakini nashukuru mwisho wa siku ukweli ulikuja kudhihirika yani. Vile vitu mimi sihusiki navyo na sikuvifanya.
Aina ya uchezaji wako na namna ulivyokuwa mchezaji fulani kama mkorofi mkorofi hivi, una msalie mtume, wanasema watu uwanjani. Wengine wakasema huyu Bakari huyu lazima atakuwa
Hapana, ujue kipindi cha nyuma ujue kulikuwa kuna wachezaji wako vizuri. Sasa ujue kuna muda kama beki inabidi yani uwe na roho ya kikatili yani, na ufanye kazi haswa. Maanake nikuchukulie mfano yani, kama mimi kipindi kile niko Pan Afrika tunakutana na Yanga, Edi Lunyamila yuko vizuri, timu yote yani inamwangalia Edi yani. Wanasema wana leo tunaenda kukutana na Yanga, Lunyamila kama tunavyojua yani. Sasa kwa mtu kama Lunyamila au kama unakutana na wakina Nteze John Lungu, lazima yani sometimes uwe na roho ya kikatili ili kukabana na wale watu yani, ili kuwatisha kidogo.
Sawa sawa. Bakari, wakati fulani Yanga uliibuka mgogoro mwaka 98 99, alikuwa watu wanataka muondoe marehemu Mzee Matunda pale, kina Tarimba Abbas huyu wakati yuko Bahati Nasibu pale Na backup ya marehemu Mzee Matunda alikuwa ni Francis Kifukwe.
Sasa
Katika ule mgogoro wachezaji wakakubaliana kwamba sisi wote tuondoke kwenye uongozi, tuondoke chini ya uongozi wa marehemu Mzee Matunda, twende chini ya wakina Abdul Sauko na Tarimba Abbas, na wewe ukiwemo, na timu ikawa kama imetekwa inafanya uwanja wa Taifa B mazoezi.
na Tarimba ya ndio sasa sasa
Ila inaelezwa wewe uliwasaliti wenzako kwa sababu ulipewa container na Francis Kifukwe.
ujue ile issue ujue tuligawanyika. Ujue sometimes hizi club ndio maana watu huwa wanaanzisha migogoro kwa ajili wafaidike. Sasa ile issue ujue tuligawanyika. Mimi nikiwa kama captain msaidizi wa Yanga Afrika.
Mkapa, Ken Mkapa ndo kapteni mkuu.
Mimi nilifuatwa na viongozi wa upande wa pili, wakina mzee nani Matunda, wakaniambia bwana, kijana wetu, huu mgogoro ni mkubwa sana.
Ambao ni kina nani hao? Matunda
Sasa nyinyi ndio mmebeba jahazi, bila kutoa tamko lenu itatuletea matatizo. Sasa na bahati mbaya zaidi captain mkuu naye akawa upande wa pili yani. Sasa mimi nikawaambia kabisa wazee, hii issue ni ngumu. Kama mnataka nijitoe mwanga hapa, inabidi na mimi kuna kitu mkitengeneze yani, angalau yani hata nikikaa lolote likitokea najua kabisa kuna kitu nimepata.
na kitu nimepata.
Sasa ile issue ilikuwa ni ilinichanganya sana. Maana baadaye ikaja wazee wakasema bwana Kifukwe, basi tutakupa container.
Maana mimi kipindi hicho nilikuwa napenda sana nifanye biashara. Kaniambia basi tutakupa container la futi 40. Nikamwambia okay. Basi mimi vyombo vya habari vilivyokuja nikamwambia bwana, wachezaji wanatakiwa waripoti mazoezi na huu mgogoro utamalizwa na viongozi, hautatuhusu sisi wachezaji. Basi lile tamko lilileta moto yani. Maanake sasa tukawa tumegawanyika yani. Kuna baadhi ya wachezaji wako upande wangu, kuna baadhi ya wachezaji wako upande wa captain mkuu yani.
Mimi nakumbuka ilikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuja kwenye mkutano wako na waandishi wa habari. I mean ilikuwa exclusive, uliniita wewe mwenyewe ukanipa story.
Sasa
Bwana, mimi sipo kwenye kule kundi la waasi, mimi nabaki na timu. Na ile habari ilivyotoka kwenye gazeti la Rai, kesho yake ukaikanusha. Ukasema mimi sijaongea na huyu mwandishi. Kumbe jioni yake ulikula kibano kwa wenzako. Ikaonekana sasa Zuberi ndo kaandika habari ya uongo.
Ile ishi iliniletea balaa sana, maanake mpaka ule maana tulikuwa tunakwenda kucheza Nigeria nadhani na Kwala yani.
Na Kwara.
Shungu akanifuata akaniambia, bwana mwanangu, hii game inabidi wewe usiende. Maanake la sivyo moto hapo utaendelea kuwaka.
Nasikia Salvatore Edward ndio alikuwa mstari wa mbele. Bakari, Bakari.
Salvatore akawa mstari wa mbele, anasema haiwezekani yani, la sivyo ili container liletwe hapa tugawane yani.
Tugawane tu.
Sasa na mimi ujue kipindi hicho damu inachangamka, akasema na nyinyi pombe mlizokuwa mnanunuliwa leteni hapa tugawane yani. Sasa ndio nikawa nimezidi kuwasha moto, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko Saidi Mwamba Kizota alikuwa nyuma yangu yani. Akawa ananisupport sana, anasema a kila mtu amekula upande wake yani.
Ndio.
Lakini ile game ujue hatukwenda mimi na Saidi yani.
Ndio.
Maana Saidi naye alikuwa upande wangu, Saidi Mwamba.
Na walikuwa na mheshimu pia.
Na walikuwa wanamheshimu. Sasa paka waliporudi, bahati nzuri moto kidogo ukapoa, tukarudi ndani ya timu, mambo yakaisha.
Mambo yakaendelea. Sawa, na ulipokuwa Simba, umecheza Simba wewe.
Ndio.
Kuna mechi moja Simba alicheza na Yanga pale uwanja wa Uhuru, uwanja wa Uhuru sasa hivi, zamani uwanja wa Taifa.
Sasa
Watu hawakuamini, walikuweka tu bench, waliona huyu tukimpanga huyu amekaa sana Yanga anaweza akachomesha. Lakini pamoja na kwamba umewekwa benchi bado ukashindwa kuvumilia. Yanga alipopata goli ukashangilia kwenye benchi, Kibadeni akakuona. Hivi ilikuwaje? Hebu tusimulie.
ujue kwanza game ya kwanza mimi nikiwa Simba tulijiandaa vizuri sana yani, kwa upande wa Simba nikasema kweli hii game itakuwa tough, na kwa Yanga ninavyojua, maana mimi Yanga kwa kuwa nimechezea kwa muda mrefu, nikasema kabisa hii game itakuwa tough sana na tuna uwezekano mkubwa wa kushinda, na kweli tulishinda ile game kwa magoli aliyofunga Garincha. Steven Mapunda alipiga goli zote mbili yani.
Steven Mapunda. Ndio, 2-1.
Game ya pili ikawa ya kusuasua sana.
Hiyo ulicheza hiyo?
Ndio tunakuja huko. Game ya kwanza nilicheza na nilitoa pasi ya goli la pili ambayo alifunga Mapunda.
Pasa goli la pili. Mapunda.
Game ya pili sasa ilivyokuja, ujue Simba wakawa kama vile wamezalau. Ikawa kempu hata ya kusuasua. Hata mazoezi ikawa ya kusuasua. Maana unakuta paka tumebakiza siku mbili kabla ya kucheza na Yanga, tulihama kempu zaidi ya mara 6. Unakuta unahamishwa asubuhi, mchana unahamishwa, jioni tena unapelekwa sehemu nyingine. Yaani ikawa kama kuna mtafaruku fulani. Mimi nikamfuata Kingi. Nikamwambia mwalimu, najua niko kwenye mipango yako, lakini hii game hatuwezi tukamfunga Yanga kwa hii kwa haya maandalizi ya zimamoto na hii ya maama. Kingi akasema kwa nini? Nikamwambia mimi nimechezea Yanga, naijua Yanga. Tumewafunga game ya kwanza, hii ya pili hawezi wakakubali. Na haya maandalizi ya kusuasua haiwezekani. Nikamwambia bwana Kingi, naomba mie katika hii game uniweke pembeni. Nimemwambia hiyo asubuhi, jioni game. Kingi akayafikisha kwa viongozi kwamba mnatuletea wasaliti hapa. Angalia huyu anakataa kucheza game. Hiyo game viongozi wakawa wamenifuata mie. Mwisho kabisa ikabidi wanipeleke kwa Mo. Mo maana kipindi hicho alikuwa nje lakini anaisaidia club.
Alikuwa ndo mfadhili wa timu wakati huo.
Lakini alikuwa si kama sasa hivi.
Sio kiongozi, ndio.
Sio kiongozi. Nakumbuka nilienda ofisini kwake kule, walinichukua asubuhi asubuhi hiyo.
Morogoro ilikuwa wakati huo bado. Morogoro Road, yani barabara Morogoro kule mjini.
Morogoro Road. Nikaenda Mo akaniuliza vipi? Nikamwambia kama nilivyomwambia Kingi, nikamwambia bwana, kwa maandalizi haya hatuwezi tukaifunga Yanga. Maana kwanza kempu tunahamishwa zaidi ya mara 4 kwa siku. Alafu hata mazoezi yenyewe tunafanya ya kusuasua. Basi tukajaribu kuongea na Mo pale, akanibembeleza, nikamwambia no. Mimi bwana nimechezea Yanga. Sasa tukipigwa pale goli itaonekana kama mimi nimeisaliti timu yani.
Nimesaliti.
Na kweli nikaendelea na msimamo wangu, ile game sikucheza.
Sasa si unajua tena tuko kwenye benchi kipindi hicho, mnakaa tu kwenye benchi hata watu wote. Sasa magoli yalivyokuwa yanafungwa, alifunga Idi Moshi Mnyamwezi. Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wananiangalia mimi. Sasa mimi niko
Sasa wewe huko nje, magoli yanafungwa uwanjani, wanakuangalia wewe ndio kipa, wewe ndio ulikuwa Bahati Shanduruti.
Sasa ujue kuna yale maneno maneno yale ya utani utani. Jembe naona leo Chama. Sasa mimi ikatokea nikawa kama vile nimecheka. Nikakutana uso na uso na Kingi. Pale ilikuwa moto yani. Maana Kingi kuna kipindi alisimama yani kama vile nani mimi tena. Yani kama mimi ndo nacheza uwanjani, akaanza kunifokea mimi. Ikabidi mimi nichomoke pale kwenye benchi, nikaenda kukaa zangu mbali kabisa yani.
Ulizunguka nyuma ya benchi, ukaenda yaani ulitoka ukaja mwisho huko.
Wenzangu baada ya game kuisha wanaingia kwenye gari, mimi nikasema hapa ikabidi mimi niondoke na usafiri wangu binafsi yani.
Maisha yanaishia hapa hapa ya Simba.
Sasa nikawa naandaliwa barua ya kufungiwa. Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu yani. Wakati wanaandaa barua ya kunifungia akatokea Hasani Afifu, aliyokuaga kocha mchezaji wa Simba. Akawa amekuja hapa likizo, tukaja tukaongea naye, akaniambia bwana, mimi nakuhitaji twende Qatar. Basi mipango ikaanzia hapo. Basi nikasema mwalimu, kwanza utakuwa umeniokoa. Sasa bahati nzuri ujue yule wanamheshimu pale Simba. Akawafuata kila akamwambia bwana, huyu mtu tulikuwa tunataka tumfungie. Basi Afifu akaongea naye akaisha, mimi nikaondoka zangu kwenda Qatar.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bakari, wewe na Nonda Shabani nafahamika mlikuwa marafiki sana pale Yanga hadi ikafikia mlikwenda Haute Professional, na inaaminika mahusiano yenu yameendelea hata baadaye mlipokuja kupoteana, ulimfuata Kongo, utatusimulia hapa. Lakini je, urafiki wako wewe na Nonda ulianzia wapi haswa?
Mimi urafiki wangu na Nonda ulianzia pale pale, yani ulianzia kwanza Uswahilini Mwananyamala. Kulikuwa kuna game tulikuwa tunacheza za Mwananyamala kule kabla hajaingia Yanga.
Kabla hajaja Yanga.
Tukawa tunakutana na Nonda. Sasa nikaja nikakutana na ndugu yake. Akaniambia bwana, huyu bwana mdogo amekuja hapa anatafuta nauli aende zake South. Ila sasa inavyoonekana hapa nauli itakuwa ngumu, inabidi apate timu. Basi mimi nikamwambia haina tatizo. Ngoja mimi kwa kuwa Yanga pale nakubalika, takuja nimfanyie mipango kama vipi aingie timu ya vijana Black Star. Basi baadaye mimi nikamfanyia mipango akaingia Yanga B.
Black Star.
Sasa mimi nikawa timu kubwa. Basi tumeendaenda pale kutokana na bidii yake ikabidi wampandishe. Ila sasa kupata nafasi ikawa Yanga ni issue.
Ni issue Mohamed Hussein Machinga yuko pale, Ildefonso Mlima.
Maana pale alikuwa Mohamed Hussein Chinga ndo mwenye nafasi yake. Sasa ikafikia muda Nonda akawa amekata tamaa, anataka aondoke arudi kwao Burundi. Nikamwambia hakuna, usikate tamaa. Wewe tujifue tu. Maana unajua kipindi hicho na yeye alikuwa ni mzito sana.
Kweli.
Nikaanza kumchukua kumpeleka mazoezini Coco Beach kule.
Coco Beach.
Sasa baadaye akaanza kugeni. Mwisho kabisa akasema bwana Malima, mimi huku ninakokaa Mwananyamala naona ni mbali. Naomba tukae wote. Mimi nilikuwa nakaa Kinondoni Moscow.
Magomeni. Kinondoni Moscow.
Basi tukakaa naye pale Nonda chumba kimoja. Mimi saa 10 usiku namuamsha mpaka 11 sisi tuko Coco Beach pale. Baada ya kutoka pale saa 1 tuko Kaunda. Baadaye akaanza kugeni, akaanza kupata nafasi. Ndio mwanzo sasa wa kuanza kukubalika Nonda na mpaka tunaondoka zetu kwenda South Africa.
Akawa Nonda Papi.
Akawa Nonda sana kubalika.
Sawa, Nonda ameenda South Africa, wewe mambo yako alivurugika, yeye akafanikiwa, ameenda mpaka Ulaya, amekuwa mchezaji mkubwa sana. Alivyoacha mpira baadaye ikaripotiwa ulikwenda kumfuata Kongo hadi ukalala getini na nini, shida ilikuwaje? Hebu tusimulie wewe mwenyewe.
Ujue kuna kipindi maisha bwana huwa yanabadilika. Nonda ujue baada ya kufanikiwa kimaisha, mimi mambo yangu yakawa yamekataa yani. Maisha kidogo yakawa yanayumba. Sasa kuna game Nonda alikuwa anatakiwa aje achezee timu yao ya taifa ya Kongo na mimi niko hapa Tanzania. Nikawa nimeipigia mahesabu ile game kwamba lazima mimi niende Kinshasa kuonana na Nonda. Sasa nikaanza kutafuta nauli. Baada ya kuanza kutafuta nauli, nikawa nimemfuata tajiri mmoja huwa anafanya mazoezi pale Muhimbili.
Nani huyo? Tajiri huyo, Faisali ya tajiri.
Sio mbaya kumtaja Islam.
Islam we.
Sasa kuna Boban.
Boban.
Kuna wachezaji wengi sana wa zamani pale na wenyewe huwa wanafanya mazoezi.
Basi baada ya kuwa namfuata Islam nilianza kupigwa mizengo sio mchezo yani. Kwamba huyo ana safari cha kwenda kumfuata Nonda, huyo ni njaa tu inamsumbua. Mwanzo Islam alikubali. Baadaye baada ya kusikiliza yale maneno akaanza kunitolea nje. Lakini kadri nilivyokuwa namfuatilia nashukuru kuna mpambe wake mmoja baadaye akamwambia bwana Islam, hebu msaidie.
Mpambe gani? Hebu mshukuru hapa hadharani.
Mdaula nadhani anaitwa.
Mdaula.
Akamwambia bwana msaidie. Kama hata safiri tutamuona hapa hapa mjini. Basi baadaye Islam ndio hivyo kwa shingo upande akanisaidia dola hizi 500. Mimi ikabidi sasa nianze kuungaunga yani safari. Maana ikabidi niache nyumbani mambo sawa, nikaanza kuondoka na gari nikaenda paka nani Lubumbashi. Lubumbashi nilipofika pale nafika na dola kama 220. Pale Nilipitia Zambia.
Ulipitia Zambia hii. Ndola.
Pale usafiri wa kutoka Lubumbashi mpaka Kinshasa ni ndege tu. Kwa gari jamani hivyo waulizia wakaniambia inabidi utatumia kama wiki nzima.
Kitwe.
Itabidi utumie kama wiki nzima maana barabara ni mbovu. Basi jamaa wakaniambia bwana hapa jitahidi upande ndege. Nikaulizia nani nauli ya ndege, nikaambiwa ni dola za Kimarekani kama 270.
Naona dola ngapi wakati huo?
Na mimi hapo na 220 dola iliyobaki ndio kwa. Sasa nikapiga hesabu ikabidi niongee na Banza Shikala.
Yeye yuko wapi wakati huo?
Yeye yuko hapa Tanzania. Ili kama vipi ndugu zake kule waweze kunisaidia.
Walikuwa wako Zambia, wako Kongo.
Wako nani Lubumbashi pale. Basi bahati nzuri Banza akawa amenisaidia sana, akaniunganisha na ndugu yake pale. Sasa ndugu yake na yeye baadaye kuna nini kuongea naye na yeye kidogo mambo yake yalikuwa sio. Ila akasema mimi takusaidia, kuna mandege haya ya jeshi yanakuja, huwa yanakuja kuchukua vyakula hapa yanapeleka Kinshasa. Basi ikabidi aanze kuhangaika huku na huku, akakutana nao jamaa wanani wanajeshi, wakamwambia bwana kama vipi atoe dola 250. Mimi na 220. Basi ikabidi kuwe kuna uzito fulani hivi. Lakini bahati nzuri huku na huku wakaja baadaye kabisa wakakubali dola 200.
Ndiyo.
Mimi ikabidi niondoke na ndege la jeshi hilo.
Unafika Kinshasa dola 20.
Na hiyo siku nafika naondoka ndio siku Kongo walikuwa wanacheza na Benini. Walikuwa wanacheza pale Kinshasa na Benini.
Stade Matrice.
Nimefika pale kwenye saa 9 nadhani airport. Ikabidi driver taxi, nikachukua taxi nikamwambia bwana inabidi nikimbize moja kwa moja uwanjani. Basi ikabidi driver taxi akanipigia hesabu pale, akanipigia kama dola 25. Sasa mimi na dola 20 tu. Ila sikutaka kumwambia na dola 20, nikasema mambo mengine tutajuana mbele ya safari. Ikabidi mimi vap mpaka uwanjani. Tunafika uwanjani tunakutana na wananchi wanatoka, game imekwisha yani, wanatoka kwa maandamano yani.
Game imeisha.
Tukaulizia paka akasema game imekwisha. Nikamwambia bwana yule driver taxi aulizie labda nani timu ya taifa inakaa wapi. Bahati nzuri akaongea nao Kilingala, akamwambia bwana inakaa sehemu fulani. Kabidi tena tutoke pale, driver taxi akaniambia itabidi uniongeze hela. Nikamwambia haina wasiwasi. Maana na mimi kwa kujua nikikutana na Nonda tu mambo yote yatakuwa safi.
Yatakuwa safi.
Nimetoka pale na driver taxi ilikuwa kama kilomita kama 20 hivi. Paka hoteli waliokuwepo timu ya taifa ya Kongo. Tumefika pale nikaingia reception, kaulizia, kaniambia bwana
Kambi ishavunjwa.
Kaniambia kwanza Nonda na Lualua, na kipindi hicho Lualua yuko naye pale na timu ya Kongo. Kaniambia Nonda na Lualua walishakatazwa kabisa, yani mtu yoyote akija kuwaulizia yani wasioneshwe walipo yani. Basi ikabidi nianze kuhangaishana nao pale watu wa reception mpaka wakatokea walinzi yani. Wakaona kama kuna labsha fulani wakaja wakaniondoa. Sasa na yule driver taxi na yeye huku nje ndio amepanic ile mbaya, maana anaona nampotezea muda wake. Ikabidi mimi nimvute pembeni, nikamwambia ndugu yangu mimi na dola 20 tu hapa. Basi pale ikawa tena issue nyingine yani. Kaanza kuja juu anaongea Kiswahili Kilingala. Baadaye askari wakaja pale wakataka kunitight. Ikabidi nikaongea nao, bahati nzuri akawa imekwisha, yule driver taxi akaondoka. Sasa nikaanza kuzunguka pale hotelini. Nimezunguka pale hotelini, sasa bahati nzuri kuna mlinzi mmoja akaniita. Akaniambia bwana, kumuona Nonda hapa ni issue. Mimi nitakuelekeza kwake.
Hapo imeshafika kwenye saa 3:30, saa 4 Usiku.
Usiku. Ujala au nini?
Hapo na njaa wala sisikii, lakini njaa hapo. Kiu yangu mimi nataka nimuone Nonda tu yani.
Yaani njaa
Basi ikabidi mie akanielekeza, na ilikuwa mbali kidogo na hotelini hapo. Ilikuwa kama kilomita 8 hivi au 10. Basi akaniambia bwana, kama vipi we nenda kule, kwa vyovyote huyu akitoka hapa atarudi kwake. Basi mimi nikaanza kutembea mdogo mdogo mpaka pale kwake. Nafika pale kwake nikaulizia ulizia kama nyumba tatu hivyo, akanielekeza ni pale. Nafika pale nikagonga getini. Baada ya kugonga getini akatokea mlinzi. Akafungua kidogo, nikaanza kujielezea, yeye anaongea Kilingala, Kiswahili hajui. Nikaanza kupiga na Kiingereza changu cha hivyo hivyo, anielewi. Basi ikabidi atokee mlinzi wa geti la pili. Ndio bahati nzuri akawa na nania, anaelewa Kiswahili yani, cha hivyo hivyo. Nikaanza kuongea naye akanielewa, akaanza kuongea naye yule Kilingala. Yule mlinzi akasema bwana, mimi simjui, kwa hiyo siwezi nikamruhusu aingie ndani. Cha kufanya labda akae hapo getini. Basi kabidi mie yule mlinzi wa geti la pili akanipa kiti nikakaa geti lake. Baadaye akaniuliza bwana, huyu Nonda kweli unafahamiana naye? Nikamwambia bwana, nimecheza naye Tanzania, nimekaa naye Sauzi. Basi ikabidi anipe kiti nikakaa. Akaniambia bwana, kama ufahamiani naye ndugu yangu ondoka. Utapata matatizo. Huyu ni mtu mkubwa sana hapa nani Kongo. Nikamwambia bwana, usiwe na wasiwasi. Akaniambia kabisa bwana, huyu ana gari lake la Vogue. Ukiliona Vogue tu linaanza kuja, basi we simama, ongea naye, kama mnafahamiana naye atakukaribisha. Hapo imeshafika kwenye saa 7 usiku yani. Basi mimi nikakaa pale na nimeenda kipindi ambacho kuna baridi ile mbaya. Na njaa ile mbaya ndugu yangu. Maana na wale jamaa niliwaomba
Njaa yako kutoka nao kitwe bado unayo.
Basi kwenye saa saba saba hivi na nusu nikawa nimeiona Vogue inatokea hivi. Nikasema hapa hapa. Ikabidi mimi nisimame katikati ya geti. Sasa yule jamaa alivyokuja akawa amesimama kwa mbali kidogo, afu amewasha full. Nadhani akawa anaongea na yule mlinzi. Yule mlinzi akawa ametoka wa nyumba yake, akaanza pale yani kunisukuma, yani anaongea Kilingala maana mimi simuelewi. Mimi nikawa nimekataa pale, namwambia stoki hapa. Sasa bahati nzuri ile gari ikaanza kuja taratibu taratibu, mimi ikabidi niende dirishani pale. Kwenda dirishani moja kwa moja nikawajua ni Nonda huyu. Nikaanza kujielezea yani. Kuangalia jamaa akafungua kioo, kumbe sio yeye, ni mdogo wake. Nikajielezea kwa mdogo wake, akasema mimi sikutambui bwana, siwezi nikakukaribisha ndani yani. Kwa hiyo cha kufanya wewe kama vipi, nenda hotelini kule. Nipishe mimi niingie ndani. Basi ikabidi nikae pembeni na akanifungulia na vioo vyote yani. Nikaangalia ndani, kweli hamna mtu, yuko peke yake tu. Akaniambia Nonda nimemwacha hotelini. Basi ikabidi tena mimi nikae pale nje getini mpaka asubuhi. Saa 12 hivi nikamwaga yule mlinzi alionipa kile kiti, nikaenda hotelini. Kufika hotelini, bahati nzuri nafika tu pale nikakutana na yule mlinzi askari yule alionielekeza. Kaniambia vipi? Nikamwambia bwana, nimeenda kule nimekesha getini, lakini jamaa mdogo wake akaniambia amemshusha nani Nonda huko hotelini, amerudi hotelini. Akasema alienda disco, amerudi muda mbaya sana. Sasa cha kufanya labda uzunguke zunguke tena hapa nje. Akitokea ukimuona okay, lakini usije ukasema mimi ndo nakupa maelekezo yote. Akamwambia okay. Kabidi nikae pale kwenye saa 4 nikaliona lile
Bwana, bado hujala tangu jana, maana hiyo siku ya pili.
ndugu yangu hata njaa yenyewe naisikia hapo, maana akili imesha nani imeshavurugika hapo.
Hiyo ni siku 40 ya Yesu ulikwenda ya pili.
Basi nikakaa kaa kwenye saa 4 hivi ndo akaja akatokea huyo ndugu yake, nikaliona lile Vogue linakuja, ikabidi tena nilinyemelee kulisogelea. Sasa Mungu mkubwa yani, ujue niliendaga na picha tuipigaga na Nonda South na nyingine za Yanga Afrika hapa. Nikazitoa zile picha, nikamwambia yule ndugu yake, bwana, naomba ukamuoneshe Nonda hizi picha. Alivyoangalia tuko naye Nonda kidogo akashtuka. Akasema alo, hebu ngoja nimpelekee. Akawa amepanda hotelini kumpelekea, kama baada ya dakika 5 akarudi. Akasema bwana, jamaa nimempa hizi picha, aamini kama upo hapa. Lakini amesema atashuka muda sio mrefu. Sasa mimi nimekaa pale, nimekaa kama tena nusu saa.
Sasa baadaye nikaona, maana ilikuwa hoteli ya gorofa yani. Mimi niko chini. Baadaye nikaona waandishi wa habari kibao yani wanakuja pale, kuna sehemu yani kama ukumbi hivi. Wanajipanga, nikajua hapa kwa vyovyote moja kwa moja wanamsubiri Nonda. Sasa waandishi wakawa wengi sana na mimi ndio niko mbali kabisa yani. Sasa baadaye nikaja nikamuona Nonda anashuka gorofani. Anashuka taratibu.
Yeye hajakuona lakini.
Sasa yeye hajaniona. Sasa waandishi walivyokuwa na msongamano pale, mimi nikasema hapa liwalo na liwe yani. Sasa Nonda alivyokuwa anashuka, mimi niko mbali yani. Ikabidi mimi niseme Nonda! Nonda! Bahati nzuri akawa ameshtuka, ameangalia hivi, akawa ametabasamu. Basi mimi niliwapangua wale waandishi, ikabidi moja kwa moja nikaenda kumkumbatia yani. Pale hata sauti haikutoka yani tena. Nikawa yani kama vile nimepagawa yani. Sasa akawa anacheka. Unajua alikuwa anapenda kuniita bro. Akaniambia bro, vipi? Bwana mdogo ameniambia, mimi sikuamini. Sasa kaa basi pembeni hapa niongee na waandishi wa habari.
Bwana, lakini mimi sijala.
Sasa pale ujue kwanza kile kitendo cha kuniambia tu bro, kaa pembeni, yani nikapumua yani.
Ndo kaanza kusikia njaa.
Yani pale nikapumua ndugu yangu kama nimeona yani. Ikabidi nikae pembeni pale, akaongea na waandishi wa habari. Baadaye tukapanda kwenye fogi lake pale, tukaenda paka kwake.
Ilikuwa mara ya ngapi unapanda Vogu? Mara ya ngapi?
Ile sikufiche ndugu yangu, ndio first time yani. Ndio mara ya kwanza yani. Nilikuwa sijai, mara kwanza ile gari nilivyoiona. Unajua hapa Tanzania zilikuwa bado yani.
Kwa hata ya ndama hujawahi kuipanda. Haya, tuendelee.
Ndama hii ilikuwa juzi juzi tu hapa. Basi tukaenda paka kwake pale. Tulivyofika yule mlinzi alivyoniona nashuka kwenye gari akawa ameshtuka hivi. Basi ikabidi Nonda nikaribisha pale kwake, tukaanza kupiga story, akaanza kuniambia maisha yake jinsi yalivyo, na mimi nikamwambia maisha yetu huku Tanzania yalivyo. Sasa nashukuru sana Mungu yani, kuna mtu unajua kumbe nilikuwa nimeshamtengeneza. Nimwambia ikitokea tu nimekutana na Nonda, tukikupigia tu simu, yani jaribu yani kumweka sawa yani, ili anisawazishie mambo yangu.
Fafanua kidogo, kuna mtu nani ulimweka sawa, amweke sawa vipi akusawazishia mambo yako?
Yani baki mimi jamani, mwambie bwana mimi huko nimechukua mkopo. Kwa hiyo nimetoroka Tanzania yani, nadaiwa yani. Bila kulipa huo mkopo siwezi tena, maana nikifika tu inabidi ning'ang'aniwe yani. Sasa bahati nzuri nilipofika tu pale tumepiga story na Nonda, nikamwambia bwana mimi bwana maisha yangu ndo kama hivyo ya kuungaunga, nilichukua mkopo lakini sasa hivi nimetoroka natafutwa yani. Yani nikipatikana tu inabidi jamaa
Shilingi ngapi mkopo ulimwambia?
nimwambia kama milioni 5 hivi.
Nonda.
Basi akasema haina wasiwasi, akaanza kuulizia sasa wachezaji, bwana Anuari yupo, Edi yupo, nani yupo, Maalim Saleh, Mzee Abdalla yupo. Nikamwambia wote wapo hao. Basi ikabidi
Na wote wamechoka, ulimwambia
nimuunganishe nao aongee nao kwenye simu. Akawa ameongea na wakina Anuari Awazi, kumbe wanaongea kwenye simu, wao wanapiga virungu. Akamwambia bwana bwana utampa Malima atuletee mzigo wetu.
Mpe Bakari atuletee.
Sasa mimi sielewi kinachoendelea huku kwenye simu. Sasa mwisho wa siku nikamuunganisha na yule jamaa yangu anaitwa EVD, jamaa fulani wa Samora pale.
Namjua EVD.
Nikamwambia bwana huyu jamaa yangu hebu jaribu kuongea naye.
Ndo anadai huyu.
Basi EVD aliniwekea mambo sawa.
EVD tena. Bwana EVD uko wapi siku hizi?
Aya, akamwambia bwana huyo jamaa bwana akionekana tu Tanzania moja kwa moja keko.
Wanaweka rumande.
Mwisho kabisa nikamwambia bwana nani Nonda, naomba wasiliana na huyu mtu Islam. Ongea naye maana huyu ndo amenisaidia sana nauli. Nikamuunganisha na Islam akaongea naye.
Boba naye aliongea naye.
Boban aliongea naye moja kwa moja. Baadaye Boban nikaongea naye, Boban akasema bwana, bwana nyie wachezaji huwa mnajijua wenyewe kwa kupigana misengwe, lakini usijali bwana, yote mipango ya Mwenyezi Mungu.
Okay, muda una taradadi. Mwisho wa siku ilikuwaje? Nonda alikupa mzigo.
Mwisho wa siku nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli alinipa mzigo mzuri yani. Na baada ya kushuka tu hapa, maana nilienda kwa kuungaunga kwa gari, nikarudi hapa na ndege. Baada ya kushuka tu hapa sasa kuna baadhi ya watu ndio waunganisha naye waongee naye kwenye simu, ikawa sasa ni issue yani.
Wakaja kuchukua za kwao.
Sasa mimi sikujua kama umepiga kirungu, nikamwambia mimi nimechukua mzigo wangu tu.
Kwa hiyo ndio ile nyumba yako ya Mbezi, sio? Ndio ile nyumba yako ya Mbezi.
Nikamwambia bwana, mimi nimechukua mzigo wangu peke yangu
Mbona kama hapo umeescape? Maana mimi najua ulikuwa na nyumba yako ile ya Kinondoni, ya Moscow, ya mabondeni.
ya Kinondoni Moscow. Mbaya zaidi unajua nilivyofika nikaanza kufanya ukarabati ile nyumba yangu ya Moscow. Sasa watu walivyoanza kuja pale na nilivyowaambia bwana, jana nimepewa mzigo wangu tu peke yangu, wakajua kabisa huyu jamaa na huu ukarabati na sasa hivi anajenga nani hii hela yetu. Basi maneno yakawa mengi.
Bakari, muda sasa huu muda mambo yetu tuishie hapo hapo. Hatuna budi kuishia hapo saa 2 karibu na robo sasa hivi na huko pembeni namuona Jemedari Saidi, Amiri Mhando na Anwar Mkama anapiga jaramba kama kaka yetu Swedi Mwinyi anavyosema. Sports AM namna hii, Bakari Malima kwa anatupa story nzuri kabisa hivyo. Nafikiri huyu mtu ni wa kumuita tena, ila baadaye baadaye kidogo huko utamuita tena. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, tarejea baada ya muda mfupi sana. Ni Bin Zuberi hapa Sports AM hewani, usiondoke, endelea kuwa nasi. Awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na Bakari Malima. Kwa haraka haraka tu nikuhabarishe kwa haraka mno nilionayo hapa mezani. Kwanza ni bondia Mwingereza Anthony Joshua amevuliwa ubingwa wa dunia wa uzito wa juu duniani baada ya kupigwa kwa technical knockout round ya 7 na Marekani mwenye asili ya Mexico Ruiz alfajiri ya leo ukumbi wa Madison Square Marekani. Ruiz hajawahi kuangushwa kihistoria tangu aanze kupigana ngumi za kulipwa, lakini leo naye alikalishwa chini raundi ya 3 kabla ya kuinuka na kuendelea hadi raundi ya 7 alipomaliza mpinzani wake. Kingine, Azam Federation Cup jana Azam ametoa ubingwa baada ya ushindi wa 1-0 dhidi ya Lipuli uwanja wa Ilulu kule Lindi. Pongezi kwa Obrey Cholo Chirwa mfungaji bao hilo pekee. Samakiba, mechi ya hisani ya nifuate baina ya nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta na rafiki zake na Alikiba na rafiki zake inafanyika leo saa 10 jioni uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Hii ni mara ya pili wawili hao wanaungana kwa ajili ya kufanya mechi hiyo ambayo mwisho wa siku fedha zinazopatikana zinapelekwa kwenye kuchangia madawati kwa wanafunzi wa shule za msingi. Nini zaidi, Taifa Stars imeingia kambini jana na Adi Yusuf, mshambuliaji mpya wa Blackpool ya daraja la pili England, amekuwa ni miongoni mwa watu wa awali kabisa kuripoti kambini kwa mujibu wa meneja Dani Msangi. Himid Mao pekee ndo hayuko nchini, ambaye yeye kesho klabu yake ya Petrojet itakuwa anacheza mchezo wa kufa na kupona kubaki ligi kuu ya Misri ikimenyana na Al Makulun. Himid Mao anahitaji kushinda kesho ili abaki ligi kuu ya Misri, vinginevyo atacheza ligi daraja la kwanza kuanzia msimu ujao. Kingine nini? Makambo, mshambuliaji wa kimataifa wa demokrasia ya Kongo Heritier Makambo ameaga jana na kuondoka katika klabu yake Yanga Dar es Salaam baada ya kuitumikia kwa mwaka mmoja. Makambo anakwenda kujiunga na klabu ya Horoya ya Guinea ambako alisaini mkataba wa miaka 3 wiki mbili zilizopita, ingawa Yanga ilikwepa kuthibitisha moja kwa moja kwamba mchezaji huyo anaondoka. Liverpool ndio mabingwa wapya wa Ulaya baada ya ushindi wa 2-0 dhidi ya Tottenham Hotspur jana. Mabao ya washambuliaji wake Misri Mohamed Salah dakika ya pili kwa penalti na Mbelgiji mwenye asili ya Kenya Divock Origi dakika ya 87 uwanja wa Wanda Metropolitano mjini Madrid. Hilo linakuwa taji la sita la ligi ya mabingwa Ulaya kwa Liverpool inayofundishwa na kocha Mjerumani Jurgen Norbert Klopp baada ya awali kulibeba katika misimu ya 76 77, 77 78, 80 81 na 83 84 na 2004 2005. Hii ilikuwa na Gerard Houllier 2005. Nini kingine kilichopo hapa? Nadhani ni hayo tu. Playoff zinachezwa leo, mechi za kuwania kupanda au kubaki ligi kuu kati ya Pamba na Kagera Sugar na Geita Gold na Mwadui zinafanyika leo. Kagera Sugar hatima yake kubaki ligi kuu itajulikana katika mechi za marudiano. Ni hayo kwa sasa hivi, ni wageukia wachambuzi haraka haraka. Mambo tulionao ni mengi leo ndugu zangu, habari zenu. Jemedari Saidi Kazumari upande wa kulia hapo, huyu ni kocha, ni mchezaji wa zamani wa Tanzania, na katikati Anuari Mkama, mwalimu chuo cha uandishi wa habari SJMC na mhariri wa Mlimani Radio TV. Amiri Mhando, katibu wa TASWA, mhariri wa gazeti la Sport Leo, gazeti dada la magazeti ya serikali Daily News na Habari Leo. Habari zenu kwa pamoja.
Salama.
Nzuri. Amiri, naanza na wewe leo, ningependa sana kujua kitu kimoja.
Mahmudu, kabla hujaendelea, wakati Liverpool wanachukua kikombe 2005 kocha alikuwa Rafa Benitez.
Naam.
Rafa Benitez eh?
Sio Gerard Houllier.
Sawa, nashukuru sana. Ule aliwapa kombe la UEFA. Sawa sawa. Nashukuru sana. Nianzie kwa hapo jemedali. Finali ya Azam Federation Cup jana Liverpool
Sasa
Azam amepata ushindi 1-0 dhidi ya Lipuli na kutoa kombe hilo kwa mara ya kwanza wakiwa washindi. Naanza na wewe, wakiwa washindi wa nne tangu mashindano yarudi mwaka 2016, Yanga wakianza wakifuatiwa na watani Simba na baadaye Mtibwa Sugar. Mchezo ulikuwaje kwa haraka haraka? Leo tuna mambo mengi nataka na yote tuyazungumze.
Ulikuwa mchezo mzuri wa wastani na almost vile tulivyotabiri jana ni kwamba ulikuwa mchezo wa 50 kwa 50, 55 kwa 45, na ndio kilichotokea. Makosa ya defense ya timu ya Lipuli yamegharimu, kwa sababu ukiangalia goli lilivyofungwa ni mpira mrefu unapigwa kwa goalkeeper moja kwa moja mbele, madefender walikuwa watatu, striker alikuwa mmoja, lakini ulichokifanya madefender walikuwa mbele wawili, Haruna Shamte akabaki na Chirwa wakati mpira unapigwa. Hiyo ndio ilikuwa situation. Kwa Chirwa akawaya akaingia kwa Haruna Shamte, ilitakiwa mtu mmoja tu aje kufanya coverage wakati wanashindana, maana yake wameshindana sana nguvu.
Sana.
Chirwa akashinda nguvu. Maana yake Chirwa akaingia ubavuni kwa Haruna kamshinda nguvu, lakini ilikuwa kama wako United, maana yake kuna mtu tu alikuwa anafanya coverage anachukua mpira wanaondoka. Lakini namsifu Chirwa kwa sababu ametumia nguvu yake, na nataka kuamini kwamba ndo aina ya mastriker ambao kama hakuna anayemzidi yeye, ni striker ambaye anaweza akachukua mpira akakimbia na beki mita 50, 25, 35 kwa nguvu ile ile akafika kwa goalkeeper. Na sasa kwa distance iliyokuwa jana ilikuwa ndogo sana, wala haikuwa kazi kubwa kwa Chirwa kumshinda Haruna nguvu, na akatafuta engo nyingine. Namna alivyofunga pia namsifia, yuko engo A anafunga engo B, fantastic. Haruna hakutakiwa kushindana na Chirwa, alitakiwa kujua anacheza na mtu wa kaliba gani na yeye uwezo wake upi. Hicho ndio kitu unachotakiwa kujua. Unamjua opponent wako na wewe unajua strength yako ni nini na udhaifu wake ni nini na strength yake ni nini. Asingeshindana naye nguvu wala lisingekuwa goli, lisingekuwa goli.
Angemkataa tu, angemkataa Sasa.
Kwa hiyo ni udhaifu wake yeye, lakini ni uzuri wa Chirwa. Hapo hongera
Hivi sasa upo grade gani ya ukocha?
B, license B.
B, ambao unafundisha Premier League.
Yes.
Leo kufundisha utaki.
Nani kakwambia bwana?
Nauliza.
Sijapata, nitafutie tena.
Nafundisha.
Sawa. Vizuri. Anuari, leo tu summarize sana tuongee mambo mengi. Nini kilibeba Azam? Jemedari amezungumzia goli lilivyopatikana na amesummarize kuhusu game smart. Nini kilibeba jana Azam unafikiri?
Kama unakumbuka Bin Zuberi, jana tulizungumza kwamba Azam wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua mchezo, na kile kilichotokea ndio hicho, kwa sababu ukiangalia Obrey Chirwa alichokifanya ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa ana uwezo wa kuibeba timu, lakini pia muangalia hata kipa mlinda mlango wa Belora alifanya pia kazi ya ziada sana. Angalia safu ya taa ya ulinzi ya Kubwa Gray. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kilichobeba Azam ni kuwa na wachezaji wazoefu ambao wanaweza wakaibeba timu katika mazingira yote magumu, na kitu ambacho ndio kimetokea hapo jana.
Amiri, Lipuli walikuwa wapi?
Lipuli kwanza niwapongeze kwa hatua ambao walikuwa wamefikia, isipokuwa kama wenzangu walivyotangulia kusema ni kwamba ilikosa wachezaji ambao wanaweza wakaamua matokeo, lakini kwa ujumla mechi ya jana Lipuli waliingia wakiwa watu wengi hawaipi nafasi, ingawa baada ya mchezo, wakati mchezo umeanza Lipuli ilibadilika, hata mimi sikuitarajia. Kwa hiyo nikaona kwamba wangeweza nao wakafanya vizuri wakapata point, lakini safu ya makosa waliyofanya kwenye safu ya ulinzi na nafasi ambazo mbili tatu walizozipata katika kipindi cha kwanza nafikiri ziliwagharimu sana jana. Kwa hiyo hicho ilikuwa tatizo lao.
Asante sana. Asante sana. Jemedari, nakuja kwako nikirudia kusema kwamba leo tu summarize ili tuongee mambo mengi. Mechi za playoff zinachezwa leo, kubaki na kupanda ligi kuu. Kwa mara ya kwanza kabisa mfumo huu kutumika nchini. Unazungumziaje jemedari hili?
Jambo zuri kwa sababu hatujawahi kuwa nalo, jambo zuri ni tumejitahidi kutaka kurekebisha namna yetu ya kupandisha timu, ni kitu kizuri, lakini ni unajua ya kupandisha na kushusha, lakini unajua ni utaratibu ambao sijui niseme ni wadau au ni nani ambao yani kwa wadau wengi hawauelewi sawa sawa.
Na kushusha, kupandisha na kushusha.
Nafikiri watu wanaohusika wangepata time ya kuelezea. Unajua hata watu wengi ukiwauliza, yani inakuwaje timu gani zinashuka, hii playoff inacheza vipi, watu wengi wanakuwa hawana uelewa wa kutosha, na kwa sababu ni jambo la watu wote, litakiwa kila mtu alielewe kwamba baadaye kusije kuwa na maneno maneno. Kwa mfano watu wanajua mpaka leo wanadhani kwamba timu zinashuka tatu zinapanda tatu, na ili upate mwongozo wa ligi nenda kwenye kanuni. Kanuni inazungumza kwenye kanuni ya 5, lakini haisemi kwamba timu zitashuka ngapi zitapanda ngapi. Inachosema ni kwamba ligi kuu itakuwa na timu 20, Sawa? Timu 16 zitabaki baada ya ligi kuisha. Timu mbili zitashuka moja kwa moja, mbili zitakwenda kucheza playoff na timu za daraja la kwanza ambazo zitakuwa nne kutoka mbili kutoka kila kundi zitacheza, alafu mbili zitakuja kucheza na hizi ya 18 na 17. Ndo kanuni inaposema, haitamki timu ngapi zitashuka, ngapi zitapanda. Athari yake ni kwamba inawezekana sasa timu zitakapokwenda kucheza, sio? Zikiingia kucheza timu za daraja la kwanza zote zikizifunga za Premier League, maana yake timu za Premier League zinashuka na zitakuwa zimeshuka timu nne za Premier League na nne zitakuwa zimepanda. Ndio sawa sawa na kusema timu za ligi kuu zikishinda, maana yake timu mbili tu zitakuwa zimepanda kutoka daraja la kwanza kwenda ligi kuu na mbili zitakuwa zimeshuka, kwa sababu hizi zitakuwa zimetetea nafasi zao. Unaona? Lakini kama tungekuwa tunaenda na uwiano ule ambao tumeuzoea wa tatu tatu, maana yake tungetafuta namna nyingine ya kuona uwiano wa kwamba zitakapocheza tatu zitashuka na tatu zitakuwa zimepanda. Unaona hapo tofauti ilivyo, eh? Kwa sababu kanuni haizungumzi timu ngapi zitashuka, room inakuwepo. Lakini pia kuna tatizo moja kwenye kanuni hiyo hiyo. Kanuni inasema kanuni hizi, sawa, imetamka wazi kanuni hizi ni kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara tu. Hiyo kanuni ya tano mwanzo, sentensi ya mwanzo inasema hivyo, kanuni hizi ni kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania bara tu, yani peke yake. Lakini kwenye playoff hiyo kuna timu za daraja la kwanza ambazo haziko ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu hizi zinatafuta kupanda ligi kuu. Je, hii kanuni inayotumika na playoff iko ndani yake? Maana chini yake ndio yametoka hayo maelezo ya playoff. Lakini kanuni juu imespecify, mimi sio mwanasheria, lakini imespecify kwamba ni kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara peke yake. Kukitokea chochote hakuna room ya timu za daraja la kwanza kuclaim kwamba hatuhusiki nazo. Namaliza.
Nashukuru sana, sikukosea kuuliza hili swali. Anwari Mkama, baada ya maelezo mazuri ya Jimmy Jemedari Saidi Kazumari, gwiji wa Ilulu, hebu tutazame mchezo kati ya Pamba na Kagera leo pale uwanjani Magana mjini Mwanza.
Kwanza labda kocha amezungumza ama ame raise kitu cha muhimu sana. Tafsiri ya sheria, tafsiri ya kanuni ni kitu cha muhimu sana. Na mtu anaweza lakini nilikuwa nasisitiza kwamba kuna lazima hizi zitafsiriwe, yani kwa wananchi ziweke wazi.
Tumeshamaliza hilo, tuseme twende tusonge mbele.
Sasa tukirejea katika mchezo
Hapana shida, maelezo ya Jimmy amejitosheleza. Hebu tutazame mchezo wa Pamba na Kagera sasa.
wa Pamba na Kagera, unajua playoff mimi naiona ni kitu cha muhimu sana. Wigo tulizungumza hata jana, wigo wa point wa timu ambazo zimeshuka daraja au zinazocheza playoff na hata wa timu takriban hata ya 8 ni wigo mdogo sana wa point. Kwa hiyo ukiangalia michezo kama hii bado inatoa fursa kwa timu ambazo pengine zilipata bahati mbaya sana katika mechi za mwisho ama mechi za katikati ama ilikuwa ni mazingira magumu, na unajua kabisa ligi yetu iliyopita ilikuwa katika mazingira magumu sana, kulikuwa kuna wadhamini, hali ilikuwa pia tete kwa vilabu vingi. Sasa ni nafasi ambayo naangalia pia kwa Kagera, nafasi ya pili kucheza, lakini Pamba si timu ndogo. Pamba imepotea katika medani ya soka muda mrefu sana, na ukiangalia wamejipanga, na hata katika mchezo wake ule wa mwisho ambao walikuwa wanagombania walipambana kweli kweli. Kwa hiyo mimi nadhani haitakuwa mechi rahisi, ni timu ambazo zote
Walipigwa ngapi na Azam kwenye Federation?
Pamba sikumbuki vizuri.
Mwenye kukumbuka. Maki kile ndio kipimo cha kujua ubora wa Pamba. Kwenye Federation namkumbuka alipigwa ngapi Jemedari?
Lakini sio kipimo kwa sababu Azam na Pamba
Unapokutana timu kama Azam alafu unaweza kupata picha au kile Kagera itakuwa.
Unaenda kucheza na Kagera bwana.
Hapana.
Unaenda kucheza na Kagera.
Azam na
Unaenda kucheza na Kagera tofauti na Azam.
Kagera na Azam ni tofauti sana Bin Zuberi. Unazungumza timu ambayo inacheza playoff na timu ambayo imeshika nafasi ya tatu katika ligi. Ni vitu viwili tofauti. Hata angalia wigo wa point wa Kagera na Azam utajua ni tofauti.
Nasema hivi ili kupata picha.
Kwanza Kagera ilikuwa shashuka ujue.
Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini mimi naamini 50-50.
Haya, sawa, sawa. Amini Geita na Mwadui.
Geita na Mwadui nao kama nafikiri itakuwa mechi nzuri zaidi kwa sababu Geita nilikuwa nawafuatilia, ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa zikipewa nafasi kubwa sana kufanya vizuri kwenye kundi lake, ikiwa chini ya kocha ambaye mmoja ana historia nzuri ya kupandisha timu, Hasani Banyai Jinx, lakini pia yupo na Waziri Mahadhi Mendieta.
Banyai.
Kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo wanaujua vizuri mpira ulivyo, na hata ukiangalia hiyo timu yenyewe ingawa inaonekana iko Geita, lakini asili yake ilikuwa ni Dar es Salaam hapa, kwa maana kwamba ile ilikuwa inaitwa
Sawa. Geita. Vijana wengi na mjini.
Mshikamano.
Mshikamano. Timu ilikuwa inaitwa Mshikamano, baadaye ikanunuliwa ikawa kule. Lakini Mwadui sasa nao naamini yani wanajiona sasa hiyo ni nafasi yao angalau ya kuokoka katika hili balaa. Sasa umepewa fursa kama hiyo, ninaamini itakuwa mechi nzuri zaidi.
Mamudu, kuna coincidence hapo ipo eh?
Unajua timu zote ni za kanda ya Ziwa.
Mm.
Ndio. Ndio hiyo tunaifahamu kanda ya ziwa zote.
Kwa nini sasa?
Wanaweza wakapiga hat trick kama Tanga.
Sawa.
Kwa hizi
Sasa kwa kukumbusha tu watazamaji ni kwamba mechi kati ya Pamba na Kagera itakuwa live Azam Sports HD saa 10 kamili. Geita na Mwadui itakuwa live Azam 1 10 kamili. Na Azam Sports 2 kutakuwa na ile nifuate. Sama Kiba nifuate. Ndio hivyo. Jimmy, jana kuna mada kama nilichokoza afu nikamwambia tuikaushie tutaongea kesho. Macho yenu yakuonyesha mlini mind, saloni nimeileta.
ipi? Ipi hiyo? Wa
Usajili holela. Na nataka tuzungumze yani Simba, yani timu zetu Tanzania zimekuwa hazipendi kufuata, hazitaki kufuata taratibu.
Sajili holela.
Hazipendi. Kwa maana ya kwamba timu zina sponsor, wanaweka hela ile bilioni, wadhamini, tusitaje jina la mtu hapa. Bilioni 1 kwa mwaka wanatoa shilingi ngapi mdhamini?
Bilioni 1.3.
1.1 B.
Kwa sababu umesema tusiwataje, nafikiri tuachane nao.
Majina tusitaje, nielewe jamani. Tutataja figa. Tusifanye mambo ya magumu. Bilioni 1 wanatoa shilingi ngapi wadhamini wa Simba na Yanga? Bilioni 1.1.
mimi sijui, mimi sijui.
Wadhamini wapi Zuberi? Kwa sababu
Milioni 980 lakini inakuwa inaongezeka kila mwaka, kila
Kila msimu
Wadhamini wakuu wa klabu ya Simba.
msimu.
okay, sawa sawa, yeah.
Kila msimu.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Almost B kwa msimu. Lakini usajili unafanyika, hamna background ya sponsor kama inavyotakiwa, iwe mtu ndo again value pale na nini, umeshaona bwana. Yaani mtu anakwenda tu sehemu amekaa amekutana na wachezaji saini holela, mtu hamna jezi, yani official kama tulivyozoea. Nafikiri si kama mmenielewa ndugu zangu wachambuzi. Mambo haya ndio yamekuwa yamefanyika siku za karibuni. Tumeona Jonas Mkude wakati anasaini mkataba mpya anatambulishwa kwamba anabaki Simba, aondoki. Ndio hiyo hiyo official, mwenyekiti wa bodi ya klabu huo sio anafanya alimtambulisha Mkude asema anabaki kwa sababu kuna taarifa ya mkataba umeisha, anaondoka. Tulitarajia kama yale yangefanyika. Yeye mwenyekiti wa bodi ni mfanyabiashara mkubwa, anajua umuhimu wa hilo, lakini ameita tu nyumbani kwake, ametangaza. Ukija upande wa Young Africans siku za karibuni umeona wachezaji leo tu wako na makamu mwenyekiti sasa hivi ndo anashughulikia masuala ya usajili popote tu wanasaini, yani hata angalau basi jezi new kama anakuja hivi kama ambavyo tumeona ilikuwa ikifanyika. Kuna wakati ilifikia tulipiga piga kelele ikawa mpaka vipimo vya hapa vya afya vinafanyika na nini, tumefikia huko. Tunalizungumzaje hili swala? Nianze na wewe Amiri.
Kwanza kwa mfano mimi nizungumzie kwenye issue kama ya Yanga. Inawezekana kwangu mimi, inawezekana ile ni mikataba ya awali. Kwa sababu hata ukiangalia baadhi ya wachezaji wanaambiwa bado huko wana mikataba yao. Kwa hiyo hata zile zinakuwa sio kitu rasmi kwa mujibu wa maelezo yao kwamba ile haikuwa kitu rasmi, wanafanya
Mimi nashauri sipendi mjibu navyotaka mimi, sipendi mseme navyotaka, ila tuepuke kuwa watetezi wa mambo ambayo hayapendezi mbele ya macho za watu.
Ndio sasa nataka kukuelewesha kwamba unipe fursa nizungumze kwamba ukizungumza nao kwamba kwa nini inakuwa hivyo, wanakuambia ile ni mikataba ya awali na zile picha huwa tunapiga wakati mwingine ni kwamba ni kwa ajili ya kumbukumbu yetu, isipokuwa kuna baadhi ya watu wenyewe mule wanaamua kuzivujisha.
Endelea.
Hizo ndio taarifa zao za awali, lakini kama ikiwa kinyume chake na hivyo, sio utaratibu mzuri, kwa maana kwamba utaratibu mzuri jambo lifanyike kwa uwazi, kama ambavyo tunaona katika nchi zingine ambazo zimekuwa ambazo zimeendelea. Lakini pia Mahmudu, tuna bado sisi tumetoka katika, yani tunakuwa tunajifunza. Kwa hiyo naamini viongozi wa klabu wanaiona katika akili tu ya kawaida, ukiangalia ni kwamba sio kitu kufanya katika kiuwenyeji uwenyeji, na ile inafanyika kwa sababu baadhi ya klabu taratibu za usajili huwa hazifanyiki sana kwenye hazipo chini ya idara inayohusika na ufundi, inahusika na watu wa kamati, ambao kamati mara nyingi ni wafanyabiashara, na mfanyabiashara kila siku ana mahitaji yake mwenyewe, ana namna yake mwenyewe ambazo anaweza akaziona zinamfaa.
Nashukuru. Anuari, klabu za Simba na Yanga siku za karibuni zinasotea udhamini kwa sababu wadhamini wanataka mileage. Lazima wewe umvutie mdhamini mwisho utamfanyia kitu. Lakini pia kuna kuishi naye mdhamini. Siku za nyuma katikati hapo tunaona wadhamini wengi wanakwenda kwenye hizi klabu. Mliwapa nini cha kuwafanya waendelee kuwepo ama kuwavutia na wengine? Hili la namna hii la kusajili popote, ukijisikia mtandao popote unapiga picha pacha pacha, alafu mnasema zimevuja. Zimevuja, wewe kila siku unavuja wewe tu bwana, unasemaje?
Hilo swala lina weledi.
Ni katika swala ambalo katika mpira wa Tanzania mojawapo ambalo hatufuati weledi ni katika swala zima la usajili. Ukiangalia umesema hilo la mdhamini kumpa mileage ama mdhamini kumshukuru, appreciation ya kile ambacho amekifanya. Tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukiona kwa mezani, tukiona usajili ukifanyika. Inawezekana Amiri anachosema ni sahihi kwamba zinavuja, hiyo tafsiri ya kwanza, lakini tafsiri ya pili mimi naiona kubwa ni kwamba tufuate weledi, na iko ni kitu kibaya sana, kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo tunatengeneza ni kwamba tunataka tuwafurahishe mashabiki, tuwafurahishe waandishi wa habari, watoke na habari iuze, lakini hatumwangalii huyu. Mimi naye mlaumu, ambapo naomba kuna siku Bin Zuberi ulete imada, hatuna sisi maafisa habari. Kuna watu wanaitwa ma PR. Sasa wale, kwa sababu ukiniambia mimi kaimu katibu nani Omar wa Yanga labda tuseme, umesema tuseme, lakini ukiangalia upande wa Simba pia viongozi wa Simba inawezekana sio wana jicho kubwa la kuona hawa wadhamini wanataka kitu kama hicho, lakini huyu sasa afisa habari ambaye ni PR, huyu ndio anatakiwa afanye hiyo kazi yake, kwamba haiwezekani hata kama wewe ni kiongozi wa juu huwezi kumpeleka mtu nyumbani kwako ukapiga picha alafu kaposti tu kwamba kuna watu ambao wanataka kuona, au wewe labda kwa upande wa Yanga ama hata Lipuli ama klabu nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho cha msingi ni kwamba lazima tufuate weledi. Tumeona mfano wa Horoya. Kwani Horoya sisi tumepiga kelele hapa? Horoya sio Horoya ni klabu iko Guinea tu, wamefanya official.
Yes.
Ni swala la weledi tu kufuata.
Nashukuru. Have you ever seen Abramovich somewhere anamsaini mchezaji yeye kama yeye?
Nowhere. Nowhere.
Kwa nini hapa hivyo mwenyekiti wa bodi anakwenda na mchezaji nini?
Kwanza Mahmudu, nataka tuweke sawa kitu kimoja.
Ndio.
Amiri amezungumza vizuri, Anwari amezungumza vizuri, lakini swala la udhamini kwanza ni contractual. Ni la kimkataba, sio? Kuna mambo ambayo yameainishwa kwenye mkataba wa huyo mdhamini mkuu, sio mdhamini wa msaidizi na nani na nani na nani. Sasa kama ipo kile kinachofanyika kwamba kinatakiwa kifanyike ndani ya udhamini, kinazungumziwaje kwenye udhamini? Kwamba tunapotaka kusajili inakuwaje? Tunapotaka kutambulisha mtu inakuwaje? That is one. Kama haizungumziki kwenye mkataba, they are right. Isipokuwa wanapokosea ni sehemu gani? Mdhamini unatakiwa umpe kitu cha ziada. Yeye anatakiwa aone kwamba kuna kitu kingine ambacho we have never discussed, lakini tunampa kwa ajili ya kumvutia. Ndio tunataka tufanye kwamba klabu ya Young Africa, kwa sababu tunazungumza Simba hawajasajili bwana, tunazungumzia Young Africa. Usajili unaofanyika ungekuwa hata kama ni pre-contract.
Wameextend mchezaji, tunaona hata timu za Ulaya wanapomextend mtu ana sign on paper, nyuma kuna background za club.
Ndo
Wewe unajua, sina haja ya kusema.
nipe muda tu, hata kama ni pre-contract, sio?
Ndio.
Kwa nini sifanyike kwenye eneo ambalo lina mabango likapigwa hizo picha zikatunzwa, zikivuja zivuje na picha za wadhamini? That is one, sio? Unapo extend mchezaji wako wa siku nyingi, uko naye, yuko ndani wa kwako wa siku zote, do you need kupiga picha kwenye ofisi ya mtu mwingine alafu wawepo kamati ya usajili, sio makamu mwenyekiti, mwenyekiti? Do you need it? Mi kwangu mimi unamhitaji tu mtendaji mkuu and he is there. Omari yuko anafanya extension, zinapigwa picha, hata zikivuja tutasema yeye kavujisha. Kwa sababu tuna mtu mkiwa watano sita, nani kavujisha? Lakini kuwepo mtu mmoja, unyi mmekubaliana naye kwenye kamati, anakwenda pale, halafu yeye ndio mtendaji mkuu, yeye ndiye ana sehemu ya kusaini kwenye mikataba ile, yeye ndiye ana sehemu ya kusaini pia, ni mmoja katika signatories, sio? Kwa lazima saini iwekwe sawa sawa. Lakini tukija kwenye jambo lingine, umemzungumzia mwekezaji wa Simba.
Mwenyekiti wa bodi, mwekezaji ndio huyo.
Yeah, sidhani kama pale amesaini mtu. Yeye amesema huyu anabaki. Yuko nyumbani kwake, yuko na mchezaji wake, anasema huyu anabaki. They are not signing any contract. Amesema tu huyu jamaa haondoki kwa sababu hakuna karatasi, hakuna kitu chochote. Kapiga naye picha kamshika. Ni mchezaji wake, amempigia simu njoo nyumbani. Wamezungumza bana, mimi nabaki mzee siondoki. Si dhambi kusema kwamba huyu haondoki. Kwa sababu kunahitaji bango la nini sasa wakati ni mchezaji wake tu kaja nyumbani kwake akamwambia huyu haondoki, hajasaini. Amesema tu huyu haondoki jamani. Sasa kama nyinyi tafsiri yenu huko nje ni kwamba walikuwa wana sign contract, we have never seen it. Tumeona kwa Shishimbi anasaini, sijui Abdulaziz Makame anasaini, sijui nani anasaini, hao ndio walikuwa wanasaini. Sawa bwana. Lakini hao watu wengine, huyu mtu mmoja, huyu amepiga naye picha tu. Ni sawa sana tuone Abramovich unayemsema kaka na mtu, let's say Hazard akasema jamani huyu aondoke, wako nyumbani wapiga picha. They are not signing any contract. Kwa hiyo kwangu mimi pale sio tatizo.
We have sent the message.
Lakini sasa kidogo kidogo Zuberi, kocha ameonekana amesign.
Labda kocha alisign.
Kocha ameonekana amesign kwa
Kocha
Ya kocha amesaini na kocha Yuko mwenyekiti
akiwa.
Kocha was right, alikuwa yuko. Tatizo ni kwamba sio hilo. Tatizo ni kwamba yani hatujawahi kumuona Abramovich yuko na kocha yeyote wa Chelsea wanamsaini mtu.
Kwa sababu sio kazi yake.
Sababu hii sio kwa Aussems, sio kwa Aussems. Hata mimi nakumbuka hata Salamba pia, the sponsor was there. I mean the chairman, board chairman was there.
Mahmudu,
Lakini walikuwa wanasaini wapi? Yule Nkwabi amekaa kwenye meza chini, ni nyumbani kwa mfadhili. Sio? Nyumbani kwa mfadhili. Anasaini hiyo background ambayo anaiomba Jemedari haikuwepo.
huwezi kusema bwana hivyo.
Lakini swala moja ambalo mimi nakwambia ni ambalo lipo na maana yani inaonesha ni kweli kabisa hili swala lipo, ni kwamba wachezaji wetu katika klabu zetu wanasajiliwa na mtu mmoja. Jemedari anamiliki wachezaji wake watatu, na katika hilo sasa ndilo ambalo Amiri anamiliki wachezaji wake wawili.
Na wote wamesaini mkataba
Katika hilo ndio maana sasa tunaona kabisa kwamba kuna mtu ana nguvu kuliko klabu katika kuamua majaliwa ya mchezaji.
Anyway, mimi nafikiri tume send message.
Sasa watu wapya wanamiliki nani?
Tukubaliane tu. Tuendelee na mada nyingine.
Hawa watu wapya wa Yanga.
Tuendelee na mada nyingine.
Mimi sisemi
Jemedari,
Weke.
Yanga, mimi sisemi watu wapi.
lengo letu ni kupeleka ujumbe, tumeshaupeleka au vipi? Tukubali tumemaliza.
Haya bwana.
Na issue nyingine, mshambuliaji Heritier Makambo Mkongo huyu, jana ile video wewe umeiona, kila mtu kaiona, anaaga, anaondoka na official account ya Instagram ya Yanga imemtakia kila laheri, anaondoka. Naanzia hapo hapo nilipomalizia. Anaondokaje? Si Yanga walisema hajauzwa?
Sasa si walisema mimi nataka kuelewa kwamba walisema hajauzwa, mwalimu na mchezaji watarudi, watakaa, watazungumza nao, wataona nini kinachoendelea, wataangalia na ofa zingine ambazo walikuwa nazo. Kama naamini kwamba wamerudi na mechi walikuwepo hapa kwenye mechi, ligi imeisha. Kwa hiyo kuna official communication mpaka anaondoka, maana yake ni Yanga wamekubaliana na timu.
Wakati wanasema hivyo walikuwa wanamwambia nani?
Wanawaambia wananchi, wanawaambia
Na mbona sasa hawajawaambia tena wananchi kwamba tumeshayamaliza, tumeshamuuza, mbona watuambie?
sasa watawaambia saa ngapi? Si huwezi kuwalazimisha. Watawaambia huu ni mpango wao kama taasisi kwamba wanataka kusema saa ngapi kwamba jamani tushauza mchezaji wetu na tumepata kiasi fulani. Sio tu kwamba hawajawaambia wamemuuza, lakini pia hawajasema wamemuuza shilingi ngapi. Sasa hapo tunakuja kwenye swala la kiutawala zaidi, sio? Ni swala la kiutawala, mtawala ajue majukumu yake na nani anatakiwa kuposti nini au kuandika nini, kutusend message ipi.
Samahani kidogo. Samahani kidogo. Neymar aliuza shilingi ngapi kwenda PSG?
Milioni 198.
Ronaldo kwenda Juve?
Milioni 100.
How did you know it?
Si ilikuwa official imetolewa?
Kwa nini Yanga wasifanye hivyo?
Ndio nasema Mahmudu, kwanza
Bin Zubeiry.
Labda
unafananisha mbingu na ardhi.
Bin Zubeiry, labda nafikiri
Utafika wakati wako utaongea. Mbona una jazba? Una panic?
Mbona
Relax.
kuna kitu nilikuwa na nani Bin Zubeiry, kuna kitu alikuwa anaongea nani hapo.
Relax. Relax. Utafika. Tunakwenda moja moja ndio mpango.
Haya bwana.
Tulia.
Point ya kujazia hapa, kocha amezungumza vizuri sana na umetoa mifano, lakini tusisahau ya kwamba kuna usajili ambao unaweza ukafanyika na klabu ikakataa kutoa taarifa ya huyo mchezaji imemuuza kiasi gani.
Yes.
Kuna huo usajili upo. Mimi nataka tu niseme hicho.
Undisclosed. Undisclosed ipo.
Ipo.
At least official statement kwamba tumeshakubaliana anaondoka.
Sasa
Alafu Mahmudu, unaweza nakupa mfano.
Ushaongea jemedari. Ushaongea, acha naye aongee kidogo.
Malcolm si unamjua? Malcolm kasajiliwa Barcelona.
Ngoja kwanza basi nitarudi kwako.
Lakini Roma walitoka na official statement na mchezaji akwenda.
Hebu acha mpe na yeye. Mpe nafasi basi kwanza aongee. Mimi nitarudi tu kwako usijali.
Hilo swala statement, mimi nadhani hilo swala ni kwamba tusubiri. Yaani unajua hatuwezi kuilazimisha klabu itatoka lini na nani.
Sawa, nashukuru. Nashukuru. Amini.
Yaani unajua ulikuwa umenizuia bwana, nataka kukuambia bwana kwenye usajili nani Jemedari ameongea vizuri kwamba nidhamu ya uongozi wanafikiria kwamba waseme nini na kwa wakati gani. Sasa pengine kwa sababu si dhambi ukisema bwana tumemsajili Mahmoud bin Zubeiry kuja sehemu fulani, lakini katika dau ambalo hatuwezi kuliweka hadharani, ni siri yetu wenyewe, pia ni utaratibu wao vizuri.
Simple.
Lakini kwa sababu wale kule wale Horoya wao walisema wakati ile ofa kwamba ilitajwa wakati wa euro sio 70,000 sio nini,
Sawa, nashukuru.
Ambayo ni kama dola 100,000.
lakini sasa huku wakawa upande wa uongozi wanasema sisi tutasikilizia hiyo ofa ipo kiasi gani, na sisi pia tutawapa masharti yetu, na masharti moja hapo Bin Zubeiry.
Sawa, sawa. Sawa, jemedari, hebu funga mjadala sasa, ufunge mjadala, ongea sasa.
Upi?
Mimi swali langu ni moja kwamba wao ndio walituambia kwamba kocha ameenda kusimamia tu mazungumzo, anakuja na ofa. Hatujamuuza, lakini kule lazima tumesha saini mkataba, tumemalizana naye kila kitu safi. Na mchezaji kaja akasema hivyo. Yanga kwa sasa mwisho wa siku mchezaji anaaga anaondoka, alafu huko hata Yanga bado hajasema kama tumemuuza ama tumemruhusu kuondoka.
Umesema official account ya Young Africa imesema kwamba imesemaje? Wakati imemwaga.
Imemwaga account ya Instagram.
Imemwaga. Si ndio moja kati ya media platform za Young Africa, sio?
Inatosha hiyo.
Si, unaona si sawa sawa. Sasa watakuja maoni yangu mimi ni kwamba Young Africa wao kama taasisi wana utaratibu wao wa kutoa habari kupeleka kwa wananchi.
Mimi nataka maoni yako, tutakachosema wewe sawa ndio utakachokubali.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwalazimisha leo kwamba bana, mbona Makambo kashaondoka na kashaagwa, nyie hamjatupa taarifa. Tusubiri wanatoa wakati gani na kwa nini? Na kwa nini wametoa Shishimbi kasajiliwa, kwa nini wametoa Abdulaziz Makame kasajiliwa ambaye alipata injury wala hatujui baada ya injury amepona, amefanywa wapi? Mimi nadhani hivyo ndio vitu, amefanywa wapi test.
Kwani mambo ya ajabu hayo kwa Yanga kufanya hivyo? Yanga anasajili mtu yupo kwenye ban.
Kwa hiyo lakini tumemsikia jana makamu mwenyekiti ameeleza vizuri, na ndo nafikiri hichi kinachoendelea kwamba wamesajili mchezaji ambaye kiundani.
Sawa, nashukuru. Naomba tufunge mjadala huu kama alivyozungumza, tuseme tusubiri statement ya Yanga itatoka, ila Makambo bye bye Jangwani, magoli 17 yameondoka ya msimu. Naam, tunakwenda kwenye mada nyingine ambayo ni ligi ya mabingwa Afrika. Tuteleze haraka haraka Jimmy. Ligi ya mabingwa Afrika juzi tumeshuhudia mambo ya ajabu kwa kweli kule Tunisia, uwanja wa Reds pale, Olympic Reds. Mechi inavunjika dakika kama ya 60 hivi baada ya wageni kupata goli la kusawazisha, lilionekana kama goli halali, wakataka kwenda kupata ushahidi wa msaada wa teknolojia ya goli, lakini wakaambiwa mashine haiko tayari kutoa maamuzi, wakasema nao hawawezi kuendelea bila ufafanuzi wa goli lao kitaalamu. Refa akasubiri, majadiliano yamefanyika, mechi ikavunjwa na
Mechi iliendelea, lakini baadaye iliendelea.
Na ilisitishwa pale pale.
Dakika 61.
Dakika 60, 61 ikaendelea tena pale.
baada ya dakika 60 mechi haikuendelea tena.
Ikapotea.
Haikuendelea, mechi iliishia hapo. Baada ya majadiliano wale wakapewa ubingwa.
Sawa tu, wale si waligoma kucheza.
Lakini kwa VAR tuliambiwa kuna hiyo VAR inapotokea mambo.
Kwanza Mahmudu, tunataka mimi nafikiri utamuuliza kazi, lakini kwa ninavyofahamu mimi VAR ni video assistant referee. Yaani kwanza mwamuzi halazimiki, hawajibiki kwamba lazima aende katika kitu ambacho ana uhakika nacho. Sawa? Yaani ameona mtu hapa kacheza foul, lazima aende kwenye VAR.
Sasa kesi ile ilikuwaje?
Ni offside.
Refa alishakubali kwenda kuifuata VAR, lakini VAR ilikataa kutoa msaada, haikuwa tayari kusaidia.
Yes. Sasa si ndo Mahmudu, si ndo nasema? Yaani VAR sio ndo mwamuzi wa mwisho. Mwamuzi wa mwisho anabaki kwa referee. Kama VAR haifanyi kazi, maana yake mechi haichezwi. Ndio nataka kukuuliza hicho. Kama VAR haifanyi kazi, maana yake mechi haichezwi.
Ni masuala ya kikanuni hayo.
Sio swala, yani ile ni video assistant referee, ni mwamuzi msaidizi tu, na ni option ya mwamuzi kwenda kuona tukio kwa mara ya pili, sisi tunaliona kwenye marejeo ya TV. Sasa anaambiwa kule taarifa kwamba bana, hili tukio linaonekana huku kama 1 2 3 4. Ndio sasa anajiridhisha. Unajua anafanya communication kwanza. Anaamua ngoja niende nikaangalie, ndapopiga filimbi akafanya hivi, au anaweza akaambiwa kule na akafanya hivi akawaambia kwamba sivyo.
Sawa.
Sasa VAR tu ndio itufanye kwamba tusicheze mechi, lakini pia teknolojia kwetu Afrika hii ni teknolojia mpya.
Sawa. Na wewe Anuari, mtazamo wako?
Mimi nataka kuambia kitu Mahmud, hata kwenye AFCON tunakwenda kucheza, unajua hii VAR haitumiki kwenye hatua ya kwanza, inaenda kutumika kuanzia robo finali, kwa sababu hatuko sawa sawa technologically. Hizi ni teknolojia ambazo sisi kwetu huku ndo tunaanza kuziadapt. Tuna matatizo nazo, twende kidogo kidogo tutafika tu.
Sawa. Sawa. Anuari, na wewe mtazamo wako juu ya kilichotokea juzi?
Mimi kwa kifupi ni kwamba tu ni aibu kwanza kwa soka la Afrika, lakini pia lazima tujifunze pia uvumilivu. Unajua hizi teknolojia pia zinaendana na uvumilivu. Angalia mchezo wa jana, dakika ya kwanza tu watu wanapata penalti. Ingekuwa Afrika ingekuwa shughuli. Kwa sababu Wydad, ile shughuli ya Wydad na Esperance ilianza katika mzunguko tu wa kwanza.
Hiyo wewe mechi ya kwanza pia bao la
Ilikuwa ni vurugu la Wydad lilikataliwa. Na huko tena wamefunga likakataliwa. Kwa hiyo hali ya uvumilivu pia Ulaya tunaona watu wanafanya hivyo lakini wanavumilia, lakini Afrika ni Afrika.
refa amefungiwa, unajua refa wa Misri.
Refa wa kwanza yule wa Misri, yule Misri amefungiwa, na pengine hata refa wa Gambia ambaye amecheza raundi hii ya pili inawezekana pia tena ndani akafungiwa. Lakini tumeona ni kitu ambacho cha ajabu mpaka rais anashuka uwanjani kuamua matokeo. Ni kitu cha ajabu, kinasikitisha.
Alafu Mahmudu, timu za kaskazini mwa Afrika bwana zinajihisi kama zenyewe zina nani sana bwana.
Sawa, Amiri na wewe
Mi nafikiri kwanza, yani matokeo ya mechi ile na matukio ambayo yamejitokeza siku ile iwe changamoto pengine kwa CAF, tubadilishe mfumo sasa wa kuleta ile neutral ground, pengine inaweza ikatusaidia kwa sababu kwa maana kwamba mechi iwe moja tu kama ambavyo inachezwa kwenye wanacheza wenzetu, kwa kiasi fulani zinaweza zikatusaidia.
one match at New Program. Sawa. Nashukuru Amiri, mawazo yako mazuri. Ndio maana tuko watatu, kila mtu ana mawazo yake. Mtu mmoja asitaki mawazo yake yawe mawazo ya jopo, ndio inapendeza namna hiyo. Huyu ametaka neutral, huyu ametaka neutral ground mechi moja, wewe umesema aibu na huyu bwana akatoa mawazo. Jemedari, narudi kwako. Wakati tukishuhudia madudu hayo katika ukanda wa Afrika, barani Ulaya jana bingwa wao wamempata Liverpool, amepata ushindi wa goli 2-0. Mechi ilikuwaje kitaalamu Jimmy, uliangalia?
Mechi nzuri, mechi nzuri, na prediction yangu tangu mwanzo ilikuwa ni Liverpool wa mabingwa kwa sababu
Wanaosema kwamba ni moja kati ya fainali za mbovu za UEFA miaka ya karibuni ukilinganisha na zilizopita.
unategemea nini kati ya timu za Kiingereza tu, na ule ndo mpira wa Kiingereza. Ile ndo yani ndo namna yao ya kucheza. Hauchezi pale, hakuna Real Madrid, hakuna Barcelona, hakuna Ajax, hakuna Bayern Munich. Zile ni timu za Kiingereza zinacheza mpira wa Kiingereza.
Sawa sawa. All in all, Anuari Mkama, all in all.
Yaani jibu langu umelisema hapo.
That's a final.
Mimi katika fainali mbovu na pengine jana nilianza hata kusinzia ni ya jana. Na kocha amesema ni mpira wa Kiingereza, kwa hiyo hakuna la kulaumu.
Si Kiingereza tu.
Lakini nafikiri kwanza labda wangetangaza maslahi ya timu zao.
Amiri.
Yaani hayo wanaoyasema mimi nayaunga mkono, lakini wangetangaza pia na maslahi ya timu zao kwamba bwana, mimi kwa sababu ni timu fulani, mimi ni timu fulani, natoa ushauri wangu hivyo.
Amiri. Ipo haja ya hilo kweli?
Unaweza ukakuta wakati mwingine,
Hakuna shida.
Tukianza kutangaza utimu tuanzie nyumbani sasa.
hapana,
Tuanzie nyumbani.
Hakuna shida.
kwa sababu gani? Hofu yangu Bin Zuberi isije
Tuanzie nyumbani. Waingereza wanaambia charity begins at home.
ikawa mashabiki wa Liverpool ambao wenyewe wanaamini kwamba ilikuwa mechi nzuri, wanaangalia namna hiyo wanasema ah,
Sawa? Sawa, Amiri, hebu tupe
Lakini
jamaa kwa
mtazamo wako.
twende kwa data
sababu huyu
Tupe mtazamo wako Amiri, tuondoke. Tuna dakika chache tu.
mpaka half time Tottenham hawajapiga, hawaja attempt.
Amiri, tupe mtazamo wako tuondoke dakika chache, tuna mambo mengi ya kujadili.
Fainali imemalizika, Liverpool amechukua ubingwa, tusonge mbele.
Amiri.
Sawa. Nani Jimmy, Taifa Stars imeingia kambini jana. Adi Yusuf ni mmoja kati ya watu wa awali kuripoti kambini, mchezaji mpya wa Blackpool ambayo iko daraja la pili England, ngazi mbili tu kuelekea ligi kuu akiwa na umri wa miaka 27. Hebu niambie, Adi atacheza kwanza timu ya taifa huyu?
Kucheza ni matokeo ya mazoezi na mwalimu atamuonaje? Kwa sababu mimi sio.
Dokumenti zake zinasemaje? Ni Mtanzania, ni Mwingereza?
Yes, shida ni hapo. Kuna wakati nafikiri hadi huyu ndiye yule aliyeitwa mwanzo, sio?
Ndio huyu huyu.
Ambaye ana asili ya Zanzibar. Aliitwa mwanzo lakini alikuwa na nataka kuamini kwamba alikuwa na passport ya Uingereza. Nataka kuamini kwa sababu alienda kama mkimbizi ya ile matukio ya wakati ule. Sio? Kwamba nataka kuamini, sijui, niko tayari kukosolewa, lakini naamini kwamba alivyokuja wakati ule, moja kati ya tatizo lililokuwepo lilikuwa ni hati yake ya kusafiria. Alikuwa anamiliki hati ya kule na sisi hatuko kwenye dual citizenship, maana yake uraia pacha. Kwa hiyo ilikuwa shida yeye kukataa uraia wake ule kule aliopata baadaye kuja kuukubali huu.
Bila shaka mara hii hadi kuitwa kwenye AFCON na kanuni zinajulikana watakuwa washasoma.
Ndio nasema kama wamesolve hilo tatizo na amekubali kuja kwa Mtanzania na muona mpaka ameingia kambini, maana yake kuna makubaliano.
Sawa, sasa naenda kwenye swali langu la msingi. Can he make it in 23 men?
Ya kwa namna anavyocheza Uingereza, na tunahitaji watu wenye tactical awareness kubwa ya kaliba yake kwenda mbele, kwa sababu kakulia katika mfumo mzuri wa mpira. Tactically yuko vizuri, awareness yake ni kubwa, tena inaweza labda kwa sasa Mbwana kwa sababu naye anacheza Ulaya, lakini huyu kakulia Ulaya, anafundishwa kule, kwa hiyo wanaweza wakamatch kwenye tactical awareness, na yeye ni mmoja kati ya mastriker wazuri. Ukiona anavyocheza, anavyofunga, unajiuliza huyu ni Mtanzania kweli? Kwa hiyo kwetu sisi ni advantage, we are at advantage side kwamba tuna mtu ambaye amekulia kwenye mfumo mzuri, anakuja kutusaidia kama ambavyo wa Nigeria wana kina Iwobi, sio wakina Zaha wanacheza Ivory Coast, na sisi tuna mtu wa aina hiyo, ni advantage kwetu, ni kitu kizuri.
Anuari Adi, 27 years old.
Nimemwangalia ni mchezaji mzuri, anafunga, ana nguvu, ana kila kitu. Tulikuwa tunahitaji pia finisher pale mbele, kumbuka tunamtumia sana hivi sasa Msuva kama mchezaji wa pembe wakati Boko akaenda kulia. Kwa hiyo anaweza kaleta changamoto mpya, lakini Majaliwa ni kocha atakayeamua.
Amiri.
Naamini kocha amemuona huko, amevutiwa naye, basi na mpira mara nyingi huwa unachezwa hadharani, kwa hiyo atatusaidia.
Sawa. Jemedari, tunamalizia madakika kama tutaweza kwa dakika mbili. Mbwana Samatta amerudi nyumbani baada ya mafanikio yake Ulaya akitwaa taji la ligi kuu ya Ubelgiji, lakini amekuwa mwanasoka bora Mwafrika wa ligi hiyo. Tunazungumzaje mafanikio yake haya na udhauri wa Taifa Stars?
Hatua kubwa, hatua kubwa kabisa. Kwanza ni mchezaji wa kwanza wa Kitanzania anacheza Ulaya akapata kikombe. Waliocheza wote wamecheza wengi, wakina Sunday Manara tumesikia, lakini hawakuwahi kuchukua kikombe. Kikombe hata kama unacheza ligi ya namna gani, wewe kwa bingwa wa nchi hawakuwahi kuchukua. Kwa hiyo ni ligi ambayo haiko kwenye top 5, lakini kwa kuchukua kikombe, kuwa mchezaji bora kutoka Afrika, mfungaji bora pia, sio? Mfungaji bora ni achievement wa pili.
Sio mfungaji bora wa pili.
Yes, hata ukiwa mfungaji bora namba 2 ni achievement kubwa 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 mno kwetu sisi. Na mimi ningetegemea kama ambavyo nimsikia jana anaongea kwamba hajioni akiwa yuko Genk na yeye anapenda ligi ya Uingereza, tumuombee tu, nami nafikiri hata timu ndogo ndogo anaweza akacheza.
Anuari pamoja na mafanikio hayo, lakini ameipeleka Taifa Stars AFCON.
As a captain.
Unajua hivi sasa Taifa Stars ukiangalia katika mitandao, mimi nafuatilia sana, anayezungumzwa sana, anayeongoza ni Emmanuel Amunike, na kwa sababu ya historia yake ya soka la Afrika, mchezaji bora na amefanya mambo mengi sana. Lakini wa pili ni Mbwana Samatta kwa sababu anajulikana sana na ni nahodha. Kwa hiyo Mbwana anabeba matumaini ya Watanzania begani takriban milioni 55, na jukumu hilo mimi naona analiweza kabisa.
Asante. Anwa, Amiri, Mbwana amepata tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa vile kwa jasho lake, mabingwa Ulaya. Lakini kuna ushawishi wa kuondoka Genk.
Naam, huo ni mkubwa ambapo sasa ni changamoto na timu ambazo anazipata kule za ligi kuu ya England zenyewe hazipo katika ligi ya mabingwa. Lakini unaweza ukaona pengine kucheza England unaweza kukawa ni kuzuri zaidi kuliko kucheza Genk, lakini anaweza akavumilia akacheza hiyo KRC kwa mwaka mmoja, pengine akaja kupata mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo ni changamoto kwake yeye mwenyewe.
Umri bwana.
Nawashukuru sana jamani, leo tumeenda vizuri, sio kwamba makaratasi yangu yameisha 1 to 10. Niwashukuru sana.
Tumshukuru na Bakari Malima.
Nilikuwa na Jemedari Kazumari, ni mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania na mwalimu kitaaluma, lakini pia ni administrator wa mpira, amekuwa meneja wa Azam wakati fulani. Na ni mchambuzi mahiri aliyebobea. Anwari Mkama kama nilivyoambia ni mwalimu wa chuo cha uandishi wa habari SJMC pale, pia mhariri wa Mlimani Radio and TV. Pale mwisho Amiri Mhando, katibu wa TASWA chama cha waandishi habari nchini, hali kadhalika mhariri wa gazeti la michezo la Spoti Leo, gazeti dada la magazeti ya serikali Daily News na Habari Leo. Mimi naitwa Mahmoud Zuberi, hapa ndio nilikuwa mwendeshaji kipindi chako hichi. Nikwambie tu kwamba napokuaga leo, tuonana tena baada ya mwezi mmoja na kwenda likizo, tutakuwa naye Ahmed Ali kwa kipindi hiki na jopo hilo lile lile. Sina la ziada kutoka sasa, niwatakieni siku njema na utazamaji mwema wa vipindi vijavyo ndani ya Azam Sports 2. Bin Zuberi hapa.